Assalamu alaikum Tanzania, mimi naitwa Amur Hamis na hapa ni Moscow, Urusi, ambapo hali ya hewa katika wakati huu wa kiangazi ni ya mvua hapa nchini Urusi, ambapo wengi waliokuja katika programu hii ya RT Academy walitegemea kuwa kutakuwa na jua kama nyumbani Afrika Mashariki, lakini hali ni hapa tofauti. Lakini mengi tumejifunza kupitia historia, kupitia mafunzo yanayotolewa kwa waandishi wa habari. Haya ni mafunzo ambayo yameratibiwa na RT Academy kwa waandishi wa habari wa Afrika kutoka mataifa mbalimbali: Tanzania, Uganda, Kenya, Afrika ya Kusini, Zimbabwe, Zaire, hata zile nchi za Afrika lakini wanazungumza Kiarabu nazo zimejumuishwa huko, sambamba na nchi zinazoongea Kifaransa pia zipo katika ziara hii. Mengi ambayo tumejifunza kuanzia uandishi mpya wa miaka ya sasa, lakini pia namna ya kuchagua story, kuchagua wazo. Lakini kilichonishangaza kuwa sisi bado tunawaza kufanya habari kwa saa 24, lakini maisha yamebadilika hapa Moscow, katika hii dunia ya kwanza tuseme. Sasa hivi wanawaza kila dakika kuwa na habari, hivyo wanawekeza zaidi katika mitandao ya kijamii kuwapasha watu hasa wa eji hizi sasa hivi ambao ni watumizi na sana huwa wana tumia mitandao ya kijamii. Takujuza mingi ambayo yanaendelea hapa, tafadhali.
Полевых цветов веночек в утренней росе цветок, соловья запев, свисточек, сок березовый глоток. Тишины послушать волю по тропинке в лес густой, поболтать с березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля, ой, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Сколько мне еще годочков у кукушки поспрашать, про любовь свою девичью на ромашке погадать. Ключевой воды студеной, в сотах свежего медку, в чистом поле темной ночью в небе звездном утону. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля, ой, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля, для меня святая Русь. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля, ой, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька.
Ziara hii bana, tumetembelea kituo cha RT, ni Russia Today, ambacho ni kituo cha kimataifa kinachorusha matangazo yake kwa lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiarabu na lugha nyingine mbalimbali, ambapo pia wanaandaa makala katika kituo hicho. Mengi wametoa nafasi nyingi kwa vijana wa Tanzania kuja kushiriki katika mafunzo haya na Waafrika kwa ujumla. Hivyo hiyo ni nafasi yako kijana kupata fursa ya kutembea hapa Urusi. Lakini kikubwa pia tumepata nafasi ya kupelekwa katika maeneo ambayo ni exhibition, maonesho yao ka historia, lakini uwekezaji wao. Urusi ni nchi ambayo inachimba mafuta, ina teknolojia ya kisasa kama unavyoona hapo picha zinazopita hizo. Hiyo ni sehemu ambayo tumeenda kujifunza mengi kuhusiana na Urusi. Urusi ile ambayo tunaiona katika TV ni tofauti na mazingira ambayo tumekuja kuyatembelea huku. Ni nchi ambayo imeendelea, ni nchi ya dunia ya kwanza.